Maisha ya bwana sipendi. Simpati mwanaume sahihi katika maisha yangu.
Wewe.
Naanza.
Unaongea na nani?
Niongea tu peke yangu. Mungu kuna vitu tunaviwaza.
Eh, watu. Nipe. Napendeza. Na ikae kakichwa kidogo.
Ah, mume wangu mimi na vitu hivi wapi bwana?
Vipi? Mbona unakuja unakaa kwa kubwa?
Kwanza umefikaje fikaje na vitu kama hivi mbele ya kakaako? Kwani wewe huyu kakaako au mpenzi wako? Kwani umevaa hivi mapaja ya nje? Mimi wifi yako tu nimejistiri kwa kuvaa nguo refu aje angalia mapaja ya kabisa nje.
Mimi sina nguo za kujistiri.
Kwa wewe ndio maisha unaishi na dada yako sio?
Umesikia? Nenda kaendelee kuangalia TV basi. Hivi mbona unasema?
Inaniuzi bwana. Wewe huyu dada yako,
Maji.
Jamani, kwani hapa si sebuleni?
huyu mpenzi wako. Mbona sikueleweni?
Kama unataka kuzungumza si mnaenda chumbani.
Ah, mke wangu. Mwache tu, si anaangalia TV.
Angalia TV wapi? Atoke bwana. Ah. Sana kaje mbele ya hivi kabisa anatuta situmikaa hivi.
Basi kaka, samahani. Nilikuwa naomba basi mngeenda chumbani basi, maana mimi nataka niangalie, kuna tafsiri yangu moja nataka niiangalie.
Utakuja kuiangalia baadaye.
Sikiliza rafiki yako basi. Au unamdharau kwa sababu ana umri mdogo? Eh? Hey, huyu ndio mke wangu mimi kaka yako. Usione kusema kwamba mdogo mdogo ndio nimempenda mimi. Mwenyewe. Sawa.
Ondoka jamani. Ba mtu. Mbona mdogo wako mwenyewe vile? Mimi sipendi hivyo. Anatuona si kila nikija mimi kukaa na anatuonea wawivu tu anakuja hapa.
Ukere
Bado sio siku ya kwanza sio siku ya pili namuona hivyo.
Umesikia?
Au unatoka naye unanidanganya tu.
Ah, sikia nikwambie. Umesikia? Sikia nikwambie. Hebu nisikilize mimi. Nitakuletea zawadi moja nzuri. Achana na huyo. Wao watoto hao.